Kwa upande wa Kahama mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa takwimu tulizonazo tulitumia zaidi ya tani 20,000 za mbolea, sawasawa na mbolea mifuko 400,000. Sasa mifuko 400,000 kwa sababu tumepewa 70,000 na Mama Samia, nusu ya bei. Kwa upande wa Ushetu tu Mheshimiwa Rais amemwaga bilioni 28 za ruzuku. Mpigeni vigeregere Mheshimiwa Rais. Niwaombe wananchi, hizo ni upande wa kilimo. Niwaombe wananchi, nendeni mkalime. Wananchi wangu, acheni kucheza karata. Chezeni karata baada ya kutoka shambani. Ametupa bilioni 28 kwenye upande wa mbolea, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye pamba ametoa zaidi ya bilioni 6 ruzuku ya madawa. Hawa wananchi wote wamepewa dawa bure na mbegu za pamba bure. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ntoeleki nani makofi rurumo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jimbo langu ni la wakulima, na wakulima hawa ni wakulima wa mpunga, wakulima wa mahindi. Lakini eneo la Ushetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina eneo la mraba ukubwa wake ni zaidi ya hekta 5,000. Na serikali yetu ya awamu ya 6 na Wizara ya Kilimo imetenga maeneo ya wakulima, mashamba ya mfano. Nimeona wenzetu Dodoma tayari wameanza kusafisha maeneo, ni zaidi ya hekta 20,000. Na sisi mkuu wa mkoa tunakuomba, na hili una uwezo nalo kumfikishia Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kutenga maeneo makubwa ya kilimo ya pamoja kwa wananchi wa Ushetu, waingizwe kwenye mashamba ambayo yanasimamiwa na serikali, wakalime pamba, wakalime tumbaku, wakalime mahindi na yasajiliwe kulingana kwa majina yao, ili waweze kujitafutia fedha, wananchi wetu waweze kuendesha biashara zao. Nani kama Samia? Niombe wananchi wangu, nendeni mkalime, mbegu za pamba zinakuja tena bure. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Madawa ya pamba na mwaka huu bure.